Huyu ni Msuba mwenzangu Brayo Brayo. Jeshi la baba, jeshi la baba oye! Nakuru oye! Harambee! Harambee! Nataka kuanzia na maneno ya historia. Hapa Nakuru ndio waanzilishi wa Mau Mau walikutana mara ya kwanza kuunda hiyo kamati ya Mau Mau kuleta uhuru nchi hii. Fred Kubai, Kungu Karumba, Achieng' Oneko walikutana hapo Nakuru. And now the call of history beckons us one more time to come to Nakuru and launch a new liberation movement. Wangapi wamekubali tubadilishe Kenya? Nione kwa mkono, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Nataka niwaambie hivi, tunataka kutoa serikali ambayo inaitwa kleptocracy. Haya, ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo, msikimbie, msikimbie, msikimbie.
Angalieni hao, usitoke hapo penye uko. Usitoke hapo, sisi hatukimbii, msikimbie. Tumesema hakuna mwenye anatoka hapa. Wewe mwoga kaa hapa. Kama wewe ni mwoga, weka hapa. Haya, DJ shikilia. DJ, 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 sawa. Tukae tu chini tuendelee. Wacha Mheshimiwa Karoli aendelee. Haya, DJ weka ngoma kidogo. Msitoke hapa kwanza. Haya, DJ, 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 DJ. DJ, haya tukae chini. Tukae chini tuendelee na hii kitu. Hii kitu haitaisha. Hii kitu ni nyuki peke yake. Ni Mwenyezi Mungu ndiye anaweza iharibu. Hii rally Ruto haiwezi haribu. Hii rally polisi haiwezi haribu. Twende kwa Karoli.
Haya, vijana oye, tuliwaambia baba hakulea watu waoga bwana, si ndio? Hii mkutano lazima tutakamilisha na wimbo wa taifa. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hii mkutano itaisha na wimbo wa taifa. Hata ukijaribu nini, haitawezekana kutibua mkutano wa Linda Mwananchi. Mheshimiwa Karoli, twende kazi bwana.
Asanteni sana. Kaeni chini, kaeni chini wenzangu, kaeni chini tafadhali. Nataka kusema hivi, tunataka kutoa hii serikali ya William Ruto kwa sababu gani? Kwa sababu kwa Kiingereza tuko na serikali inaitwa kleptocracy. Tuko na serikali inaitwa kleptocracy. Kila mradi ya serikali ni kufanya biashara ya binafsi. Ikiwa hata huduma ya kujenga affordable housing, wanauza msumari huko, wanauza simiti, wanauza chuma, wanauza mlango. Hata juzi wanadanganya raia, ile mafuta gushi ilitolewa Kenya, 64 million liters za hiyo mafuta bado ziko kwa nchi hii, na niko saizi hapo mfukoni 57 pages of invoices. Hawezi wakatudanganya. Kila kitu ni ufisadi, kila kitu ni kuiba, kila kitu ni kukandamiza raia. Ndio sababu tumekataa, tutawatoa na tutawatoa kwa uchaguzi ujao. Nataka niwaelezeni hivi. Unajua aliunda ile timu ya Linda Ruto, ile ya Linda Tumbo, si mnawajua? Wale waswara, si mnawajua? Si mnawajua? Sasa wamejipata babaya, wamekaa kwa mawe, wakakwama. Sasa wanatafuta njia ya kupiga kona warudi hapo kwetu. Sisi tunasema hivi, kabla hata hujapiga kona, walisaliti baba, kwa sababu baba alituambia tusiseme two term. Hawa walianza kuimba kama mandege zimekunywa busaa, two term, two term, two term. Hawatutaki. Wakitaka kuongea hata na sisi, kitu ya kwanza waseme wameachilia viti zao zote ODM. They must first resign. Na katibu wa ODM Halali Sifuna aite NDC ya ODM tufanye uchaguzi. Kama sio hivyo, hiyo group yote wakwame pale walikuwa wanaelekea na Ruto, waende huko na wakae huko. Na nataka niwaambie, hata hakuna mahali Ruto Atapeleka. Alikuwa anasema safari inaelekea Singapore. Gari imekwama Timboroa. Gari imekwama Timboroa. Hakuna Singapore. Ukiangalia uchumi hakuna kitu inaendelea. Sasa mkae gangari. Nataka kushukuru raia Gen Z vile mmekata kura 1.3 million. Hiyo 1.3 million, 1 million yetu Linda Wananchi kutoka kwa Gen Z. Hiyo itatoa Ruto. Ya mwisho nataka kutoa ujumbe hivi. Tunaelekea Kisumu next Saturday, tutakuwa Vihiga, Sunday tutakuwa Kisumu. Wakitaka kuleta mchezo ya paka na nini huko, tuko tayari. Hatutaogopa, hatutakubali kushindwa, hatutarudi nyuma, tutasonga mbele mpaka tukomboe Kenya. Wangapi wanasema twende Kisumu Dala tuone, twende kwa baba tuone, tupambane na wao tuone. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mmesikia mambo. Mnajua kwa nini nilimwekea hiyo nafasi. Sasa nataka nichukue nafasi kuita Mheshimiwa Ruben Ndolo, chuma ya kitambo. Ukiona wao Jenerali, karibu.
Haya, naona leo Mazembe kumekujwa. Leo Mazembe kumekujwa.